Na Tanzania yote mpo. Nabii ambaye Mungu amempa neema na kibali ya kuua matatizo na magonjwa yote, the Son of General Pastor Joshua Makondeko, the Sniper One Flash ya Radi, the Sniper One Flash ya Radi anakukaribisha wiki hii kuanzia Alhamis hadi Jumapili katika operesheni kubwa ya kinabii.
Na msikilizaji wangu, ndani ya wiki hii Mungu amenituma, ameniambia niweze kukurudishia chochote ambacho ulikuwa umebadilishiwa ukiwa umelala. Na Biblia inasema kwamba na mpanzi alipanda mbegu yake nzuri, lakini alipolala usiku adui alikuja akapanda magugu. Na Biblia inanipa historia ya mwanamke mmoja ambaye alimzaa mtoto wake na akamlalia na mtoto akafa, na mwenzake naye akaja akazaa, lakini mwenzake alipolala yule mwanamke akaenda akamchukua yule mtoto wake aliyekufa akambadilishia huyu mwenye mtoto mzima, na mwenye mtoto mzima alipoamka akakuta mtoto wake amekufa. Kumbe ndoa yako imekufa, umebadilishiwa na ile ndoa nzima. Wakati ambapo ulikuwa umelala, hiyo biashara imekufa, kuna mtu ambaye amekuja kubadilisha hiyo biashara yako na biashara iliyokufa. Wewe ulikuwa na nyota ya kushika pesa, lakini leo nyota ya pesa kufa mkononi mwako ndicho ambacho unacho. Angalia jinsi vitu vinavyopukutika kutoka katika mikono yako. Na watu walipolala usiku, adui akaja akapanda mbegu. Sasa Baba ameniambia chochote ulichobadilishiwa katika usiku ukiwa umelala katika jonzi, watu wengine wametembelewa kwenye ndoto, watu wengine wamekuja wakati ambapo umelala, watu wengi wamelala wamebadilishiwa. Hiyo afya sio ya kwako, hiyo ndoa mbaya sio ya kwako, hiyo biashara mbaya sio ya kwako, huo uchumi mbaya sio ya kwako, hiyo roho ya kukataliwa sio ya kwako, hiyo roho ya kutokuolewa sio ya kwako, hiyo roho ya kutokujenga sio ya kwako. Ni vitu ambavyo umebadilishiwa. Sasa hivi una roho tu ya kushindwa. Hiyo ni roho umebadilishiwa na ile roho ya kushinda. Na Baba amenituma kwa mafuta juu ya kichwa changu, ameniambia wiki hii nitakurudishia chochote kile ambacho ulinyang'anywa. Utajenga, utaendesha gari, utaolewa, utashika pesa, utakuwa na watoto, utakuwa na furaha, utakuwa na kibali, utakuwa na ushindi, na utashinda na zaidi ya kushinda. Kwa mkono wangu wiki Alhamisi mpaka Jumapili, nataka ualike na watu wengine. Baba akubariki na Baba akutende kwa mema. Hatuamini katika kushindwa, na kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali katika mtandao wa YouTube, mtandao wa Facebook, mtandao wa Instagram na mtandao wa TikTok. Yote unatupata, subscribe there, we make sure kwamba umeingia na umepenyeza mle na umewatumia na watu wengine. Waambie kuna nabii Dar es Salaam anakomboa watu. Maana napokuangalia katika ulimwengu wa kiroho, Mungu ananionyesha buibui.
Nisaidie Baba. Nisaidie Baba.
Najiuliza buibui hii ni ya nini? Mungu ananiambia buibui ni ishara ya roho zinazozuia utukufu juu ya mtu. Kwa hiyo utukufu wako umezuiliwa, na utukufu umezuiliwa pia katika familia na katika watoto.
Nisaidie Baba.
Baba ananiambia kuanzia leo nitaondoa buibui na hatima yako itakuwa ni njema katika jina la Yesu.
Ndiyo Baba. Asante. Amen. Amen.
Kwa sababu Baba anachukua katika ulimwengu wa kiroho, namuona mwanamke amevaa nguo nyeupe ya ndoa, nguo ya sela, lakini naona inachanwa.
Amen. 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 Amen.
Unavaa nguo ya sela inachanwa.
Amen. Amen. Amen.
Na kisha Mungu anachukua katika ulimwengu wako wa ndoto.
Amen.
Katika ulimwengu wako wa ndoto, naona saa zingine unajiona umevaa nguo nyeupe na unashangilia mbele ya watu.
Amen. Amen. Amen.
Mama, naongea kweli uongo?
Amen. Amen.
Kwa sababu kila macho unakivaa kinaondolewa juu yako.
Kweli kabisa. Amen.
Kila macho unakivaa kinaondolewa juu yako.
Ndio, ndio Baba, ndio Baba.
Nikamuuliza Mungu, hii nguo nyeupe ni nini? Nguo nyeupe ni utukufu.
Ndio Baba.
Nguo nyeupe ni nyumba.
Ndio Baba.
Nguo nyeupe ni baraka.
Ndio Baba.
Nguo nyeupe ni afya.
Ndio Baba.
Nguo nyeupe ni heshima.
Saidie Baba.
Nguo nyeupe ni mafanikio.
Amen.
Lakini kila ukivaa kina aliyekuvua leo nitamvua katika jina la Yesu.
Amen. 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 Nisaidie Baba.
Hivi naweza nikawatabiria watoto wa Baba ndani ya nyumba.
Asante Yesu. Asante.
Kisha Baba ananiambia ataleta mafanikio sio katika wakati wako, bali katika wakati wa watoto wako.
Asante Yesu. Nisaidie Baba. Amen.
Maana Mungu ananiingiza katika tumbo lako.
Amen.
Naona watoto watatu, naona Stella, naona Anna, naona Winfrida.
Amen. Amen. Kweli Baba.
Hey! You are name Joshua Makondeko, the sniper wa Frasharadi, Misairi prophet,
Hivi
professor.
naweza nikatabiri.
Amen.
Unafahamu Stella, unafahamu Anna, unafahamu Winfrida.
Baba, mwanangu wa kwanza, wanangu wa pili, wanangu wa tatu.
Kuna mtu mmoja ameanza kuniroga. Naitwa The Sniper, muda wangu umeisha. Nataka niweze kufyatua nabii kama ninavyoiona.
Nisaidie Baba. Nisaidie Baba.
Na siku ya kesho nitakuwa na unabii mkubwa. Baba Petro anasema, na unabii nilionayo ni unabii ulio imara usioweza kutingishwa.
Nisaidie Baba. Amen. Amen.
Yeyote aliyetingisha biashara yako leo natesema afe katika jina la Yesu.
Asante. Amen.
Amen. Ah. Ah.
Namwona mtu yuko kwenye jeneza anaitwa Samueli. Samueli ni nani? Ni mme wako, ni mme wako, ni mme wako.
Ah.
Yako juu.
Hey.
Sema tunakataa roho ya mauti.
Tunakataa roho ya mauti.
Rabakata juu ya Samueli.
Juu ya Samueli.
Mama, umesema Samueli ni nani?
Mume wangu.
Ni mme wako. Anaumwa. Anaumwa.
Aumwi, ila saa nyingine anajisikia vibaya tu, anaweza
Anajisikia vibaya tu. Namuona yuko kwenye jeneza. Sijajua amekufa ugonjwa gani.
Nisaidie baba, nisaidie.
Lakini sasa Mungu ananionyesha.
Nisaidie.
Atalala usiku.
Nisaidie baba.
Hataamka asubuhi.
Nisaidie baba.
Na mimi natangaza aliyesema utaamka, utaamka kwenye uchumi wako na biashara yako.
Asante. Amen.
Hivi naweza nikawatabiria watoto wa baba kwa mara moja?
Asante.
Naitwa The Sniper One, naweza nikaona kama baba anavyonionyesha.
Yes, sir.
Nisikilize watoto wa Nabii Sniper.
Aha.
Yeyote aliyekuja mguu kwa ajili ya kukuroga, kujua mguu na kurogoa katika
Yeyote. Amen.
Sema fire.
Fire, yo.
Tikisa mguu, sema fire.
Fire.
Hata kiuno sema fire.
Fire.
By talking to somebody.
You are talking to
Baba ameniambia anakwenda kubadilisha historia ya mtu.
Aha.
Na baba anakwenda kurejesha hatima iliyofichwa.
Aha.
Nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Huzuni yako itageuka kuwa kicheko.
Amen.
Maana Mungu anaweka wokovu na anatembelea nyumba yako.
Amen.
Mungu ameniambia niingize nuru katika nyumba yako.
Amina baba.
Na Mungu ameniingize upendo.
Nisaidie baba.
Upendo katikati yako na mume wako.
Amen.
Upendo katikati yako na ndugu zako.
Amen.
Upendo katikati yako na Isaka. Kuna mtu mmoja ananiroga. Kuna mtu mmoja ambaye ananiroga.
Ah.
Naona hapa juu imeandikwa upendo. Upendo. Jina lako nani?
Loveness.
Loveness. Hivi watu unajua watakunielewa.
Ah.
Baba ameniambia niachilie upendo juu yako. Na yeyote aliyeshangilia pokea upendo katika jina la Yesu.
Amen.
Hata kiuno sema fire.
Fire.
Am I talking to somebody?
You are talking to
Naitwa the Sniper One Fasha Radio Manager.
Yes, sniper.
Amenipaka mafuta kijanja nagusa kijanja.
Oh, yes.
Walikudondosha kijanja.
Yes.
Utainuka kijanja.
Amen.
Hey!
Hey.
Fire.
Fire.
Ratiba za kumuona nabii ni kila siku saa 2 asubuhi, ukiwa ni mwendelezo wa ibada zetu za kinabii za kuua na kuondoa matatizo yote sugu yanayokula maisha yako na hatima yako, ambayo ni umaskini, laana, magonjwa na uchawi. Ni deliverance, unabii na uponyaji wa papo kwa hapo. Tuko Ubungo Riverside, karibu na shule ya Atlas. Tupigie 0672 20 30 88 au 0753 58 86 26. Sniper One Flash ya Radi anakuruhusu kuingia na matatizo yako, lakini hakuruhusu kuondoka nayo.